Baada ya kazi, Lea aliendesha gari lake hadi mahali ambapo Andrea alikuwa amemuita. Alitaka kumaliza kila kitu rasmi. Alipofika, alikuta Andrea akiwa ameketi kwenye kona ya mgahawa, akionekana mtulivu. Lakini macho yake yalikuwa na kitu kingine ya ubabe na labda hata hatari. Lea alikaa kimya, akimtazama kwa sekunde chache kabla ya kuanza kusema. Andrea, nimekuja kukuambia kwamba haya yote yamekwisha. Sitaki tena kuendelea na hii hali. Brian anajua kila kitu na ninataka kurekebisha ndoa yangu. Andrea alitabasamu kwa jeuri. Lea, unafikiri ni rahisi hivyo? Tumekuwa pamoja kwa muda mrefu sana. Unafikiri naweza kukuacha tu uende kirahisi hivyo? Lea alihisi wasiwasi. Unamaanisha nini? Andrea aliinama mbele, sauti yake ikiwa na uzito wa vitisho. Brian anaweza kuwa anafikiria sasa, lakini unadhani akijua kila kitu alicho nacho utakuwa salama? Nadhani unapaswa kufikiria mara mbili kabla ya kujaribu kuniacha. Lea alisimama haraka. Sikiliza Andrea. Siogopi vitisho vyako. Na kama unafikiri unaweza kutumia jambo hili kunidhibiti, basi umekosea sana. Andrea alimtazama Lea akiondoka kwa haraka. Hakujaribu hata kumzuia. Badala yake alitabasamu kwa upole, kana kwamba kila kitu kilikuwa kinakwenda kama alivyopanga. Lea alipoingia ndani ya gari lake, mikono yake ilikuwa inatetemeka. Alijua kuwa hakuwa tu amekosea kwa kucheza na ndoa yake, lakini sasa alikuwa ametengeneza adui hatari ambaye alikuwa tayari kufanya lolote ili kumdhibiti. Sasa hakuwa na budi ila kurudi kwa Brian na kumwambia kila kitu. Lea aliendesha gari lake kwa mwendo wa haraka akielekea nyumbani. Akili yake ilikuwa na msongamano wa mawazo, moyo wake ukiwa mzito na hofu. Andrea hakuwa mtu wa kawaida. Alipofika nyumbani, alishusha pumzi ndefu kabla ya kushuka ndani ya gari. Alikuwa amechoka kimwili na kiakili, lakini alihitaji kuzungumza na Brian haraka kabla mambo hayajazidi kuwa mabaya. Alifungua mlango wa nyumba kwa tahadhari, akitazama sebuleni. Brian alikuwa ameketi kwenye sofa, macho yake yakiwa yameelekezwa kwenye televisheni lakini akili yake ikiwa mbali. Lea aliposogea karibu, Brian aliangalia upande wake kwa sekunde chache kisha akarejesha macho yake kwenye skrini. Kuna kitu tunapaswa kuzungumza, Lea alisema kwa sauti ya chini. Brian hakusema chochote kwa muda, kisha akajibu kwa utulivu, zungumza. Nilionana na Andrea leo. Nilimwambia kila kitu kimeisha kati yetu. Lakini inahisi kama hataki kuniacha hivi hivi. Unamaanisha nini? Sina uhakika, lakini alinipa vitisho vya moja kwa moja. Alisema nifikirie mara mbili kabla ya kumwacha. Nahisi kama ana mpango fulani. Brian aliweka rimoti mezani na kuzungusha macho yake. Hilo ndilo tatizo lako, Lea. Ulianza uhusiano na mtu usiyemjua vizuri. Sasa unahisi amekuandama. Lea alihisi maumivu moyoni. Najua nimekosea, Brian, na najua kuwa hakuna kitu nitakachosema kitakachofuta kile nilichofanya. Lakini nipo hapa sasa nikijaribu kurekebisha mambo. Naomba unisaidie. Brian alicheka kwa kicheko cha kebehi. Unataka nikusaidie? Lea, mimi sio shujaa wako. Wewe mwenyewe umejipenyeza kwenye shimo hili. Sasa unataka mimi nikutoe? Lea alihisi macho yake yakijaa machozi. Naelewa hasira yako, Brian. Lakini kama kweli nilikuwa sikutaki tena, nisingekuwa hapa sasa. Nipo tayari kwa chochote kitakachotokea, lakini nataka tu uelewe kuwa nimejifunza kutokana na makosa yangu. Brian alikaa kimya kwa muda mrefu, kisha akapumua kwa nguvu. Niseme nini, Lea? Unataka nikusamehe tu kama vile hakuna kilichotokea? Lea alishusha macho yake chini. Sitaki unisamehe kwa haraka.
Nataka uthibitishe kwa macho yako kuwa nimebadilika. Nitafanya lolote kuonesha kuwa najutia kila nilichokifanya. Brian alimtazama Lea kwa muda mrefu. Aliona majuto machoni pake, lakini bado moyo wake ulikuwa umejeruhiwa. Nipe muda, Lea. Siwezi kufanya uamuzi leo. Nitakusubiri, Brian. Lakini kabla hata hawajamaliza mazungumzo yao, simu ya Lea ililia. Alipoangalia, moyo wake uliruka. Andrea alikuwa anapiga.